Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo.
Okay, tunaona hapa sabuni yetu kama hii hapa imejikata. Umeona? Umeona hivyo? Hii imejikata kabisa nyepesi. Kwa hiyo inatakiwa tujue unafanyaje ikijikata hivi. Vitu gani vya kuvifanya? Wengine wanamwaga, wengine wanatengeneza tena, wengine wanafanyaje? Kuna mbinu mbili za kufanya. Kwanza, kabla ya kumwaga inatakiwa uchukue chumvi, ukoroge pembeni, ujaribu, je, kujikata huku kumesababishwa na chumvi au ukorogaji au soda ashi? Ukishafanya hivyo afu tutapata majibu. Kama itazidi chumvi tutakuwa tunatia maji kidogo kidogo huku tunakoroga. Kama itakuwa imepungua chumvi basi tutaweka chumvi. Sasa hapa, haya hapa ni maji yetu ya chumvi. Tutakuwa tunajaribu kuweka afu tutaangalia je itabadilika uzito. Kwa hiyo chota maji ya chumvi. Haya huko. Haya, chota huko tia huko.
Nichote haya
Umeona haya maji yetu ya chumvi tunaweka humu. Atakuwa anaweka humu, alafu baada ya kuweka weka kama yote afu koroga. Baada ya kuweka hata nini atakuwa anakoroga. Umeona haya yote maji yetu ya chumvi. Usingetumia mti.
mti.
Ule pale. Afu atakoroga kama hivi. Kwa hiyo tunataka tujue kwa nini inajikata. Sisi tayari, hebu iangalie kama mzito. Hapa tunaiangalia. Umeona tatizo linaendelea. Kwa hiyo maana yake chumvi sio sababu. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kukifanya hapa, tutatia kwenye ndoo kubwa hii, afu tutakuwa tunatia maji kidogo kidogo kama hii. Nadhani unaona hapo. Umeona ilivyojikata? Unaweza ukakata tamaa. Kitu kinachofuata hapo, utachukua maji yako, utakuwa unatia, afu huku unaendelea kukoroga. Atatia hapo vikombe viwili vitatu, tia vitatu, afu koroga. Kwa hiyo tutaangalia je itabadilika kuwa mzito. Utakoroga. Kwa hiyo ukishakoroga hivi inatakiwa uangalie je inabadilika. Ngoja tuiangalie. Umeona? Bado. Kwa hiyo unaona inabadilika kwa mbali kama hivi. Kwa hiyo hapo tuongeza maji tena, ongeza maji jagi moja. Umeona? Utakoroga tena. Tuko tuiangalie tena. Bado ila imeshaanza kunini? Kubadilika. Tuongeze angalau tena. Kwa tunajua hapa shida ni maji yalipungua au kuna kitu kilizidi. Ili iweze kuwa na ratio sawa lazima uongeze maji. Umeona saizi uzito kabisa umeanza kupatikana kama hivyo. Kwa hiyo hapa iko nyingi ambayo imeharibika, umeona? Nyingine hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunachota hii tunatia huku, tunaibadilisha, tunaiweka kama tunaenda kuiweka kule. Hii umeona tayari imeshakuwa uji huku. Umeona? Hii mzito kabisa. Hii. Huko tuiangalie. Tuongeze tena au inatosha? Tuongeza maji kidogo.
Maji kidogo.
Hapa tayari. Umeona saizi ni mzito kabisa kama unavyoiona hapa. Ni mzito kabisa. Kwa hiyo hii huwezi kufananisha na hii hapa. Na hii chota huku, anachota kama hivyo, huwezi kuifananisha. Umeona? Umeona iliyojikata? Alafu itie yote, alafu ichote hii nyulizishe umeweze kuiona ilivyokuwepo saizi. Umeona? Haiwezi kuifananisha na hii. Umeona? Hapo umeiona inavyokaa kwenye mkono? Ni mzito kabisa hii. Hii inaenda sokoni safi kabisa. Kwa hiyo ni hivyo jinsi ya kubadili. Kama unataka kuendelea kubadili unaweza kuongeza maji tena, ila usizidishe, inaweza ikajikata ikawa nyepesi zaidi. Umeona? Hii mzito sana. Hivyo. Kwa hiyo ni hivyo tu jinsi ya kufanya. Kwa hiyo tutaenda zote hizi hapa. Zote hizi tutafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaweka kama hivyo. Umeona hiyo? Hiyo ndo ambayo imejikata. Hiyo ndo ambayo imejikata.
Alafu tuanze kuweka maji. Maji utamaliza yote leo.
Itaenda kuchota. Ili tu vitu
Viende sawa. Kwa hiyo utaenda kutia humu. Tia angalau jagi mbili alafu ndo uanze kukoroga. Inaanza kubadilika kuwa mzito. Hapo. Ongeza maji. Kwa hiyo chumvi ikizidi unaweza kuongeza maji na sabuni ikabadilika kuwa mzito. Umeona kama hivyo unavyobadilika hapo?
Hata bila chumvi.
Bila chumvi, hamna chumvi. Ongeza maji. Umeona saizi imebadilika kuwa mzito. Tena mzito zaidi.
Inanikaza mikono.
Nzito sana.
Chumvi tuachane nayo.
Saizi hamna haja ya chumvi.
Inanikaza mikono.
Unaona tayari. Utaipaki. Yaani na wasiwasi perfume
Ndiyo, nilivyotia perfume ndio ikakata kabisa.
na chumvi hiyo. Ah, kumbe ndio ilizidi kabisa.
Sasa
Iliyobakia tutatilia humo maji. Inajibadili yenyewe.
Soda imekata. Yule mama hajui kuelekeza afu ana jeuri.
Alafu ni mwalimu anafundishaga watu kujasiriamali.
Ah, mimi mwalimu yule hapana. We dada, wewe nimeshakwambia hiyo hela yako kwenda mimi leo sijauza kabisa. Tena usiniseme. Mungu wangu roho inaniuma.
Hujauza mtu anakuja kununua vitu vya 50,000 elfu ngapi?
50 nime jana yenyewe sijui 400,000 amechukua pale. Kuna mama alitaka vitu vingi, sijui anapeleka wapi. We dada, mimi usinisemeshe tena, niache tu. Mimi leo sijauza. We kama umeharibu basi kamwage. Nikamwage dada. Sasa utafanyaje? Mimi nikusaidieje?
Alikwambia nikamwage?
Aliniambia kama bonge, akaniambia hapana dada.
Sabuni haimwagwi hata siku moja.
Usimwage. Ila kuna safari nilimwaga, ilikuwepo kama hivi.
Ah, sabuni hawamwagi bwana, hata ikikosewa vipi.
Kama hivi. Yule dada akasema hivi, dada unavyotabika, yule ndo angebidi awe mlokole. Hivi unavyotabika, yani Mungu atakusaidia utapata sabuni nyingi. Nikamwambia hamna dada, ile ilivyo. Akasema wewe niamini mimi. Yeye ndo yuko busy anachambua mboga. Mtu mama sijui nitafanyaje. Sijui tuongeze nini?
Hapa maji.
Kwa hiyo lazima unaianzia tena vile vile kama vile.
Vile vile.
Afu
Alafu ukifika sehemu ya maji unaweka maji ya mapya.
mapya.
Unaweka mapya.
Aha.
Unakoroga. Ukishakoroga yale mapya, unakuja kuchukua ile haribika unatia ya kwanza unakoroga. Inabadilika yenyewe yote, ingebadilika mimi imekuwa mzito.
Amenirudisha huko sijui mara tatu. Unaona umbali uliokuwepo?
Leo hii.
Dada anaenda kwanza. Kachukua kwanza hiyo nani yenyewe, nikachukua kuleta. Kwanza asubuhi nimeenda kushtakia, akasema sasa mbona hujabeba? Nikarudi nikaja kuchukua. Toka asubuhi sijafanya chochote.
Yeye tena akinirudisha nakopesha hivi. Hapana. Ndo kamwazima huyo huyo, nikamwambia mama mwenye nyumba yangu na hayupo, itakuwa hayupo sasa hivi na sina uhakika kama atakuwa na.
Sasa hii hapo iliyoharibika nitilie kwa kwenye chupa kile vipi?